Jambo kanisa la Bwana, watu wa Mungu hamjambo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwani ametulinda, anatufikisha tena saa hizi na tungaliki wazima, jina lake lipewe sifa. Hata tunaendelea kuwashukuru nyinyi washiriki wote ambao mnajitahidi kufika hapa kanisani kuja kwenye hii mikutano ya watoto, hata nanyi Mungu awabariki sana. Tunataka kuona kama kwenye hii mkutano kuna wageni ambao walitembelea. Kama wageni wako wasimame kidogo. Wageni, watoto mlialika wageni, wakubwa mlialika wageni. Sawa. Sauti mbona zinakuwa kidogo? Sawa, kama wageni wako ninaona, lakini ni wadogo. Wageni mkae na Mungu awabariki, mrudi hata na kesho. Lakini mkutano inatubidi twende tulete, tualike wageni, na wakati mkutano utajaa, Mungu atatubariki sisi sote. Kabla ya kuanza hubiri letu la leo, tunataka tujikumbushe hubiri ambayo tulijifunza siku zilizopita. Siku ya Sabato tulijifunza hubiri nzuri linalosema Biblia ni kweli. Siku ya kwanza ya juma tulijifunza hubiri nzuri linalosema kuja kwa Yesu mara ya pili na muda wako ujao. Siku ya pili ya juma tulijifunza hubiri nzuri linalosema vita kati ya Yesu na Shetani. Siku ya tatu ya juma tulijifunza hubiri nzuri linalosema uumbaji, familia na Sabato. Alafu leo tunahubiri nzuri tena tamu linalosema sheria ya Mungu. Basi kabla ya kuanza tuombe. Mungu Baba, tunataka kujifunza kuhusu sheria zako takatifu. Tunakuomba utufanye kwa watakatifu wako kamili, na wakati tutafuata sheria takatifu, jina lako litakuwa sifa. Katika jina la Yesu. Ninarudilia hubiri letu la leo lina kichwa kinachosema sheria ya Mungu. Kila nchi ina sheria zake na hakuna yeyote anayeruhusiwa kupita kinyume nazo ili asiadhibiwe. Mungu naye alisema, nipenda mtazishika amri zangu, na amri hizo ziko katika Biblia takatifu. Tunataka tuongelee sheria za nchi. Hapa unaweza kuenda kwa nchi fulani, nchi ya Waislamu, haujua sheria za kule, lakini unaendaenda haujua sheria. Kule wamama wa huko wanavala vitambaa, wanajifunga kwenye kichwa na miguu yote wanaifunika, lakini wewe unapita na kaminijipe na hautia hata ni kitambaa, unafunga tu ka kitambala mkichwa, kichwa yote itaonekana. Sasa wanakukuta, basi wanakukuta wanakuua kwa mawe, au kama wanakuhurumia wanakufunga njoo mprizo, ile njoo huruma yako. Na unaweza enda, mfano unaweza enda tena mwinchi nyingine ugenzi, hao wanapita na magari wanaenda mkono ya droite, lakini wewe unaenda kwa usa huko mgari, wewe unaenda jihewa mkono ya goshi. Sasa unaenda kule kumkono ya goshi, ile ni mubaya na haujui sheria za hiyo nchi. Wakati wanakubana, wanakupiga au wanagongewa, unakufa, unasema oh, mie mie mie, na hakuna pale. Uende musheria za nchi kabla uende fasi, ni lazima ujue sheria za hiyo nchi, na ndipo sasa utaenda kwa hiyo nchi. Wakati ushajua sheria za hiyo nchi zote, ndipo utaenda na jinsi sheria za nchi zinasema. Hata jinsi tunafuata hizo sheria za Mungu, ndivyo hivyo turespekte na sheria za Mungu. Jinsi tunafuata sheria za Jinsi tunapata sheria za nchi, ndivyo hivyo tufuate na tuheshimu sana sheria za Mungu. Tuziheshimu sana kushinda hizo sheria za nchi. Sheria za Mungu kama vile mtaona katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi 17. Nazo amri ni 10. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ya tano, uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya mnane, usiibe. Ya kenda, usishuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani kitu chochote alicho nacho jirani yako. Tunataka hapa sasa tuongelee usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwani hizi masiku kuna watu wengine ambao wanajiita mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Mungu ambaye tunataka tunaeleza hapa ni Mungu ambaye yuko mbinguni na ndiye ambaye tunaomba kila siku na kila saa. Sasa hapa kuna watu ambao wanajiita mimi ndiye Mungu, na japo yeye haiko Mungu. Sasa na kuna wengine ambao wanachora masanamu wanazikonsideresa vile hao ndio Mungu wao. Lakini Mungu wetu ni mwenye wivu. Mungu wetu ni mwenye wivu. Sasa lakini kuna watu ambao wanajiita ni wa Mungu, nishasemea hii. Lakini sisi Wakristo wa siku inatubidi tuaminie huyu Mungu, na Mungu ndiye muumbaji wetu ambaye tunapaswa kuomba kila siku na kila saa. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchora. Sasa hapa tunataka kusema hivi, unachonga kasanamu kako bien, maisha kasa unakachonga bien, sasa unasema seme ndio Mungu wako. Sasa vile unaona ta foto yako pale yenyewe unapenda bien, bali kukamera ka mstudio hata ya pays étranger kule, vraiment unazoona uko maître, mais sa unaanza kaona, unaanza kaabudu pale, uende kukanisa unaanza ndio kaabudu. Inatubidi sisi Wakristo wa siku ya saba tusikuwe nafanya hiyo mambo, na tukifanya hiyo mambo tumeharibu amri zote, na Mungu atatushirikia sana. Ya tatu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kuna watoto, surtout kwa watoto, kuna watoto wengi anaanguka tu, anapala tu limwa po, oh Yesu, anasema sema Yesu sasa vile ni mwenzako, wanamgusa hivi, oh miaba nigusaki Yesu tena, anasema Yesu, anasema Yesu, maana anaanguka tu hivi na hakufa kichwa. Sasa Yesu, Yesu basi Yesu maana watoto wanamkonsideresa vile ni kitu kenye hakina maana mukinywa wao. Sasa kunye watoto tunawaomba sasa mnaanguka kama kose muko ndio mshida ya mubaya, ndio mnakuwa sema Yesu tusaidie, na msiseme sema Yesu Yesu Yesu, unamsema sasa vile ni nini mkinywa yako nini ndio yenyewe inatumaka tuseme Yesu sasa vile kitu kenye hakina maana, na japo Yesu ni mtu mwenye iko na maana tena sana. Ndio maana sasa tunataka kumwongelea, inafaa tujinyenyekeze na tupige magoti. Unaomba na uko pose, usiseme aseme unaanza sema sema Yesu nakwala Yesu wala kugusa hapo Yesu wala kupiga Yesu. Yesu haiko kitu yenye hakina maana, lakini Yesu ni mtu mwenye ni Mungu wetu ambaye tunapaswa kumwabudu kila siku, na ni mtu ambaye iko na maana katika maisha yetu yote. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Hii ndio tunataka kuforsa sana. Sabato, kuna watu wengine, kuna watu wengi ambao wananeglige Sabato. Sabato Mungu alitupatia siku 6 za kupumzika, na siku ya saba alitupatia kama Sabato na tuitakase kama Sabato. Lakini kuna watu wengine Sabato 7 ndio anaanza safuri. Na japo 7h tunaanza kuwa kwa kanisa, 8h tunakuwa tuko hapa sehemu. Yeye 7h ndio sasa anaanza kula. Atamaliza marasa ngapi? Na japo Mungu alitupatia siku 6 za kufanya kazi zetu zote, Sasa mnamaliza amfani. Sasa mnafanyia vikazi vya mingi ile masiku mwile siku sita. Siku ya Sabato mnajisikia mko à l'aise, mko bien. Kusu sasa mnakuwa pale bien, mnapumzika, mnaimba Mungu, mnakula chakula cha kiroho. Maana mnajisikia mko bien sana. Ya tano, uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kwa nyingi. Kuna watoto hapa vraiment nasemaka ni ndio nini. Kuna watoto ambao wanasema mzazi anawaambia fanya hii, anaenda kinyume tena na vile ambavyo hawakumwambia. Fanya hiki, anaenda kinyume tu, anaenda kinyume. Sasa unataka Mungu akufanye nini? Sasa watoto inatubidi tuheshimu wazazi wetu, na tukiwaheshimu vraiment Mungu atatubariki. Wazazi wetu tuwapatie heshimu ambayo tunaipatia kwa Mungu, lakini Mungu ni wa yulu ya wazazi. Tunapatia wazazi heshimu sana na Mungu atatubariki. Ya sita, usiue. Na nataka isemea sana. Usiue. Kuna watu wengi ambao wanauaua watu bila hata probleme, hawafanyie kitu, lakini anakuwa tu anamfanyia kaprosa, sema master, twende ane tunani, twende tuibe ule na tumuue basi. Anaanza na ni nani wanafanyia mtu vya mubaya venye hawata hata aliko hata vya bien. Mungu na ukifanya unafanya vile wewe Mkristo, Mungu vema atakuadhibu sana. Ya saba, usizini. Hapa tunataka kusemea kwa garçon, kwa jeune. Kwani wajene wengi wanaona wanaenda mwile manani za kuzini. Anaona msio wa watu deja kuzinizia. Me ile inatubidi sisi wa Kristo tusikuwe nafanya hivyo vitu, na tukikuwa nafanya hivyo vraiment Mungu atakuwa desi. Ya mnane, usiibe. Hapa hata fasi nyingine kuna watu fulani ambao wanaiba bila sababu. Anaona wewe tu iko zipitia kumamoto, iko nawaza mawazo jinsi kama maisha yake itakuwa iko na telefoni yake deja, yeye iko pita tu ku munani hata mtaxi anamchomala deja anakimbia hivi pale, ate ile telefoni itamfanyia nini pale? Iko na kama iko na wivu, aende aombe Mungu na aminie Mungu kwamba Mungu atatenda, na amuombe sana na Mungu atampatia tai ya kushinda tai. Wala aminie Mungu tu, Mungu atampatia kushinda hii. Ya kenda, usishuhudie jirani yako uongo. Tena hapa kuna watu ambao wanasema uongo sa vile uongo manee ishakuwa nyimbo mkinywa wao. Uongo anadanganya tu mtoto, anamwambia mtoto, wewe ninakutuma hapa hivi, nipatie ile telefoni nibakie nayo, cha wewe uende. Sasa amekudanganya, cha yeye anaenda. Sasa anaenda, kumbe anakuta ule mtoto anakutana jinsi ule mwizi asenda na telefoni. Cha mtoto atasema mara nini pale kwao. Na wengine nao wanakuya kwanza, samahani kidogo, nimesema ambayo haiende na hii amri. Nimesema usiibe, lakini samahani, pamoja na Mungu vitaendelea salama. Hapa kuna watu ambao wanashuhudia uongo kwa watu wengine. Mtu alifanya hiki lakini kwa sababu wamempa pesa asiseme, lakini yeye anavita siri, na japo ule mwingine alishuhudia mwingine uongo, lakini yeye anampa pesa mshashuhudia mwingine uongo, lakini yeye abakie kimya asiseme kitu. Na mwingine sa vile leo unaenda na unaiba gari ya watu, unatuma bakaranti polele waende ingilia mtu usiba muua na wewe gari ya watu. Sasa na wewe ile gari.
Ule siweza pata kopo yake pale, anaenda naye. Akishaenda ule nani ule mwingine naye mwalimuona ule mwenye alituma wale wa 40 voleurs, anamtumia deja nani message mausiku, anamtumia tu message, usiseme kitu ndakutumia hata $20. Anamwambia na anavicha pale pale. Ile nayo ni kushuhudiana uongo. Mungu samahani. Ya 10, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Kuna watu ambao wanatamani, wanakuwa na tamani sana ya kupata kitu fulani ambacho ni kizuri. Sawa vile unaweza kuona mtoto wa jirani yako alimuuzia kiatu nzuri cha shehe. Sasa na wewe unapenda wakuuzia hii. Unaambia papa, papa kumbe anakuwa mtupe ya wamwizi. Sasa unaambia babako, babako ana nani? Anasema atanjo, siwezi acha mtoto wangu hivi hivi tunaenda kwa teseka. Anapangia kale ka kiato vraiment. Kiato itamfalia nini mu maisha yake? Wizi tu ya kuiba kitu cha bure. Sasa ombe Mungu naye amsaidie apate nake hata kama hata kipata avumilie na hii. Kuzuka uvumilie mudunia basi uko shitakia Mungu. Na kama saa unaenda hivi utapata sasa nini? Kuiba utapata sana na kubana, kama kwa huko kamera de surveillance wanakubana sana wanakubana, basi wako unaimba wanakutia mu prison, uzao ni babose wanakutia mu prison na wewe hautakuwa na bahati pale. Mungu alitupa amri hizi kwa wema, si kwa ubaya, ni ili tutembee vizuri na anatuagiza kuzishika. Atakaye puuzi basi yeye hampendi Mungu na hatapata uzima wa milele. Mungu atuwezeshe kuzishika amri zake zote ili na heri maishani mwetu. Ndilo ombi nikuombea, hata nami nikuombea tuweze kuzishika amri za Mungu, na wakati Mungu atakapokuja, mimi na nyinyi mkutano wote atukute tuko tayari na tuishi ufalme wake mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.